Wacha nije kwako Jovin. Kimsingi na mimi nilikuwa katika sehemu jana nikanasa tu mazungumzo. Jamaa alikuja akauliza, umesikia bwana Tifa wametoa polls? Yule jamaa akasema, wamesemaje? Maana hivi vitu vya siasa tu hivyo. Kwa nini mnadhani watu wanaposikia kura za maoni wanakuwa na wanaliangalia swala hilo kwa jicho fulani la atiati na wakati mwingine hata dharau?
Swali nzuri Bwana Swaleh. Ukitazama nchi yetu, tuseme tuko karibu milioni 50. Na hata utafiti ambazo tunafanya kwa hakika zinakuwa ni watu wachache tu. Na sasa mtu akikuja na pengine hakushirikishwa maoni katika hayo maswala ama hajawahi shiriki katika utafiti wowote, atakuwa anasema siamini hayo maoni, na pengine tu ni ya upuzi tu ya kuchakachua maswala ya kisiasa hivi tu. Lakini siwezi nikayapuzia, na sisemi kwa sababu mimi ni miongoni ya watafiti ambao wanafanya hilo kila siku. Kusema hiyo ndio kazi tunayafanya kila siku. Na ni bora hasa nyinyi kama waandishi wa habari pia mnatafuta na kila mara mnatoa maoni, mnatafuta maoni ya watu. Na kuna tu baadhi ya watu watapusia kwa sababu pengine haielekei jinsi wanavyofikiria. Ndio maana unapata kila wakati kampuni lolote, na niseme kuna baadhi ya kampuni jinsi profesa amesema, kuna baadhi ya kampuni ambazo zinatoa lakini si za ukweli. Hata sisi tunashindwa, kwani wako katika hii utawala utaalam wa utafiti but hawajulikani.
Sasa nini kifanyike Jovin, kwa sababu Mkenya anachanganyikiwa kule nje, akisikia Infotrack anaona wametoa, akisikia Tifa anaona wametoa, zamani miaka hiyo wakati wa Synovate wametoa, na kuna hawa wengine ambao wanasema hawajulikani wametoa. Atajuaje bwana hizi data ni za kuaminika na hizi ni za kuborongwa?
Wacha niongee katika kampuni yetu. Wakati tunapotoa utafiti ama matokeo yoyote ya utafiti, huwa tunafuatilia zile taratibu ambazo zimewekwa ya kisayansi. Na kwa upeo tunaelezea watu hii utafiti tulifanya katika jinsi fulani. Kama ni za simu tunawaelezea. Kama ni zile moja kwa moja tulienda tukazungumza na watu katika makazi zao tunawaelezea. Kama kuna mfadhili wowote tunawaelezea. Sasa hayo mambo yote ambayo tunawaelezea ni ile hali ya kujitoa ama kueleza ya kwamba nimefanya hivi na haya ndio nimeyazingatia, kwa sababu sheria ambayo tunayataja yanataka mtafiti wowote aeleze ni jinsi gani umefanya utafiti wako na zile sampuli ulitoa ni wapi.
Ndio.
Kama ulitoa sampuli yako pengine katika orodha fulani ueleze, na hayo tuna
Kwa hiyo inakuja katika yale yale ambayo profesa anazungumzia hapa. Sheria zipo lakini hazifanyi kazi, kwa sababu kama sheria zipo na zinafanya kazi itakuwa ni muhali sana kwa baadhi ya taasisi hizi za mlango wa nyuma kuja na data na kujaribu kupotosha fikra za watu. Prof, acha nije kwako kabla hatujaangalia baadhi ya kauli za Wakenya. Kuna hili suala la demokrasia na kura za maoni, kwa sababu nataka niamini kwamba kura hizi za maoni huwa zinalenga kuchochea demokrasia, ule ukuaji wake. Unadhani kufikia sasa katika kiwango cha demokrasia ya Kenya tumeweza kupata huo uwiano wa kura za maoni na demokrasia, ukuaji wa demokrasia?
Nafikiri hatujafikia viwango hivyo. Kuiana kwa ukuaji wa demokrasia pamoja na kwamba kuchangia kura za maoni, kuchangia uhusishaji. Unajua kura za maoni inafaa kuchangia zaidi uhusishaji wa wananchi katika maoni na hivyo hivyo katika usimamizi na sera nchini Kenya au nchi yoyote ile. Lakini ilivyo kwa sasa kama ambavyo nimesema, nafikiri bado hatujafikia viwango hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya utekelezaji uliopo wa sheria na taratibu zenyewe. Kwa sababu hakuna usimamizi unaofaa Kuhusiana na kampuni na watu binafsi ambao wanafanya taratibu hizo na kutoa data na takwimu kuhusiana na kura za maoni, nafikiri kwa sababu ya uborongaji na jinsi ambavyo inavyofanywa bila usimamizi unaofaa, hilo ndilo ambalo tatizo ambalo tunalo kwa sasa. Kwa sababu kama vinginevyo unavyofanya, kwa mfano sasa hivi unataka kujua watu wanasema nini. Hiyo ni aina ya maoni, kwa sababu watu watatu, wanne, watano watatoa maoni yao.
Ndio.
Lakini kwenye data hizi watu wengi zaidi wanahusishwa. Utaona kwamba baada ya miezi miwili mitatu utakuwa umefikia ile data ambayo kampuni kama Infotrak inafikia watu 2000, watu 3000. Na hiyo sasa inachangia zaidi, na ndo sababu tukija hapa tunachangia zaidi mchango, watu wachangie, sisi tutoe maoni, demokrasia viwango visonge mbele. Lakini tatizo lililopo wakati ambapo usimamizi si sawa, na taratibu zilizopo haziwekwi wazi, kampuni hazisimamiwi vizuri, inakuwa kwamba mchango wa sayansi kama hii haupo mzuri. Na nafikiri itafaa wale ambao wanafaa kusimamia taratibu zilizopo na utekelezaji wa sheria hii waweke mikono na miguu yao chini, ili wakati wowote wanapoona, hasa kwenye media hizi za kijamii, nafikiri ndipo ambapo uborongaji huu upo zaidi.
Ndio.
Zile ambazo zinakuja kutangaza, wajua kwanza wanapotangaza wanaulizwa maswali, data umeitoa wapi, kwa mfano ulihusisha kina nani, watu wangapi, jinsia gani, viwango vya elimu, ni kina nani ambao waliojiwa na mambo kama hayo.
Ndio.
Inakuwa rahisi, wazi unakuwa. Lakini wakati ambapo tunaamka kuambiwa kwamba sijui nani akasema hivi kwenye magazeti na runinga, inakuwa kuna walakini, manake hatuwezi kuuliza maswali tukaweza kujua kutathmini kwamba hii imefuata taratibu au haikufuata.
Ndio.